Mzuka freshi kama kawa hizi mzee.
Weekend imekuwa vipi mzee?
Imekuwa mzuka sana mwanangu.
Mhm. Leo umetuandalia nini baba?
E bana, leo bado ni segment la kijanjaro.
Mhm.
Linanyapia nyapia kodi fulani hivi za kule Bongo kodi 255 Bongo TZ. Story ambayo ina trend hivi sasa mwanangu, tukiachana na corona babu. Unajua pia corona sasa hivi imeshafika Tanzania.
Ai.
Imefika?
Imeshatua kule sasa hivi.
Alafu Wakenya tuache jokes.
Ishapigwa confirmation kwamba imetua.
Tuache jokes. Kulikuwa na Twitter, I think in fake account inaitwa Corona.
Gang.
Sasa imeandika "I'm in Kenya TZ WhatsApp." Tuache hizo jokes kabisa, jokes za Corona. It's not even funny. I don't know where you guys are laughing. But anyway, ishafika TZ.
Ishafika Tanzania sasa hivi.
Du.
So story nyingine ambayo ina trend sana kodi hizo ni story yake ile album launch ya Konde Boy Harmonize Afro East album.
Okay. Mhm.
Kulikuwa na watu wengi sana, wageni kibao sana, watangazaji, wanamuziki pia walikuwa kibao sana.
Mhm.
So kila mtu alikuwa na nafasi ya kumuuliza Konde Boy maswali.
Okay.
Akaulizwa swali kuhusu kama ni kweli alishamaliza kulipa lile deni ambalo anadaiwa na WCB milioni 600.
Mhm. Okay.
Tutajua ndani.
Hiyo ni ya Tanzania sio?
Eh, si ya Kenya wasikia hapa.
Milioni ngapi? Milioni mia sita nayo.
Karibu sema nusu
Pesa ya barabara.
Ya kibongo bongo.
zaidi ya nusu bilioni eh?
Eh, sasa alijibu hilo swali.
Okay.
Tutamdaka live ndani ya Uhondo babu.
Unajaribu ku calculate milioni 600.
Hapa Kenya
Kiamba ni shilingi ngapi?
Hiyo ni
ni dhao ngapi? Dhao tano?
Amna.
30 million.
Ah, pesa ya Tanzania hiyo ni dhao tano ya Kenya.